Kwa jina naitwa Daudi Nelson Gogo, ni diwani wa kata ya Nsalaga katika jiji la Mbeya. Wananchi wa kata ya Nsalaga ni wananchi wapenda maendeleo, na kwa sababu hiyo kunapokuwa na jambo la maendeleo kama ulivyoona, wanahamasika sana, madamu wao wanaamini kwamba maendeleo ya kweli yanaanza na wananchi wenyewe. Sasa katika hili swala la shule ambayo tumeanza leo rasmi kujenga kwa nguvu ya wananchi, alafu baadaye tuiombe serikali, imesababishwa na wingi wa wanafunzi katika shule tulionayo inayoitwa Uyole Day ambayo ina zaidi ya wanafunzi 2400, zaidi ya hapo. Na kwa sababu hiyo tuliona kuwa na ongezeko la watoto linaweza kuwa sababu mojawapo ya kufelisha, yaani msongamano wa watoto unaweza kuwa sababu mojawapo ya baadhi ya watoto kufeli. Kwa hiyo tukadhani ili kuondoa hiyo sababu, tukafikiri lazima tuwe na shule nyingine. Kwa tulichokifanya ni kutafuta eneo na tukawashirikisha wataalamu, wametuthibitishia kwamba eneo linafaa, lakini sisi tukasema tunatakiwa tuanze sisi, na ndicho ulichokiona sasa. Wananchi wamehamasika sana, wako pale leo kwa nguvu zao na michango yao, wameanza kuchimba msingi na kuweka mawe, na tunaamini tutaendelea kwa kasi zaidi ya hiyo ili kuhakikisha kwamba tumemaliza na kwamba mwezi wa kwanza kama wanafunzi, kwa sababu maoteo ya wanafunzi wanaomaliza darasa saba ambao wataalamu wametuambia katika shule zetu kata ya Nsalaga wanaweza wakazidi 700. Kwa hiyo tunafikiri kama watakosa madarasa katika shule ya Uyole Day, basi ni imani yetu kasi ikiendelea watapunguziwa pale, wataingia pale ili wasichelewe kuanza masomo yao.
Shule ambayo tunayo ambayo ilijengwa miaka ya nyuma, shule ya Uyole Day, ina wanafunzi wengi karibia wanaelekea kwenye wanafunzi 3000. Kwa hiyo ile shule haitoshi. Tumeamua tujenge shule nyingine kwenye eneo hili kulingana na uhaba wa shule na wingi wa wanafunzi. Naiomba serikali pamoja na wadau mbalimbali, hata watu ambao wanatuona tunavyofanya hii kazi, basi watusaidie, kwa sababu lengo ni watoto wetu wapate elimu.
Watoto wamejaa sana kiasi ya kwamba wanafunzi wengine madarasa mengine mikondo hawalimu wanashindwa kuingia. Mada zingine watoto, kwa mfano kabisa mimi kama mwanangu, kuna mada zingine ambazo wako chini kabisa, yupo mkondo G, kiasi kwamba walimu hata kuingia ni shida. Kwa hiyo jambo hili tunashukuru sana sana, kana kwamba yani serikali tusaidie sana, hata kiongozi wetu atukumbuke ili kusudi mambo yaende haraka haraka, angalau labda watoto wetu labda hapo mbeleni labda iwe ni msaada.
Kweli ni kwa sababu ya msongamano ambao umejitokeza katika shule yetu ya sekondari ya Uyole Day, kitu ambacho kimetupa wasiwasi kabisa kwamba hapo baadaye moja kwa moja mtaa wetu utakosa wasomi, na maono yetu kama tuliobahatika kupata spika anatokea katika mkoa wetu ni kwamba ufike wakati tupate rais. Kwa hiyo hilo linatuumiza kweli kwamba kama shule hii haitakuwepo manake tutafeli. Kwa hiyo kitendo cha maono yetu kama ODC kupokelewa kama hivi tumeshaanza zoezi, tunafurahi sana sana sana. Hasa mimi katika mtaa wangu hajawahi kuwepo shule ya msingi, kitu ambacho kimewapelekea wananchi wangu kuweza kupungua hata kasi ya michango yao. Wanajua watoto wetu wakifaulu wataenda wapi. Kwa hiyo tukifanikiwa hapa watatiwa nguvu sana. Ombi langu kwa niaba ya wananchi wote na ODC kwa ujumla ni kwamba serikali itusaidie sana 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 kuhakikisha tatizo hili linaondoka, yaani wanafunzi kiwezekana mwaka huu waanze form 1. Sisi kama wananchi, kama mnavyoona, tuko tayari kabisa kujitoa kwa kadiri tutakavyoweza.
Shule yetu ya kata ambayo ni Uyole Day imeelemewa na wanafunzi. Ukifika mahali pale utakuta watoto namna wanavyotia huruma. Hilo likatupelekea kutathmini kwamba tufanye nini kwa haraka na kwa dharura. Ikaonekana tukae sisi kamati ya maendeleo ya kata ambayo inahusisha wenye viti 7 Na tukaona sasa tufanye jambo la pamoja ili kuweza kuwaokoa watoto wetu ambao wanaendelea kusoma pale Uyole Day kwa shida.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.